Jumamosi njema kwako wewe ambaye umeamua kutuamini na kutufuatilia Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Na taarifa ambayo tunakujuza kwa siku hii ya leo inaeleza kwamba nyota wa TP Mazembe Jean Othos Baleke mwenye umri wa miaka 25 yupo jijini Dar es Salaam kumalizana na mabosi kati ya Yanga ama Azam FC, ambapo Young Africans ambao walitaka kumsajili Baleke tangu dirisha dogo lililopita, ambapo walikwamishwa kutokana na kusuasua kwa maamuzi ya Simba Sports Club kuachana na nyota huyo. Wana nafasi kubwa ya kumsajili kwani Azam FC tayari wamemsajili striker wa kigeni, kwa maana Yanga wao wana nafasi kubwa ya kuweza kumsajili Jean Othos Baleke. Kiu ya Baleke ni kucheza michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwani anatamani kucheza timu ya taifa ya DRC na anaiona Yanga kama daraja la kukamilisha kiu yake hiyo. Na Baleke amemaliza mkataba wake wa mkopo katika klabu ya Al Ittihad ya pale nchini Libya, ambapo Young Africans inaonekana kwamba huenda wakawa wamenasa saini ya Jean Baleke ambaye hivi sasa yupo nchini Tanzania, na inaelezwa hajaja kutembea wala hajaja kufanya shughuli yoyote ya kiutalii, bali amekuja kuhakikisha kwamba anafanya biashara ya kile kitu alichobarikiwa kwenye miguu yake, kwa maana anakuja kufanya biashara kwa ajili ya kuweza kusaini kunako kati ya Yanga ama Azam FC. Na Yanga wao wanaonekana kwamba wana nafasi kubwa ya kuweza kumsajili Jean Baleke. Baleke bwana ni mchezaji ambaye ana uwezo, ambaye alikuja hapa Tanzania akiwa anacheza Simba Sports Club kwa mkopo akitokea katika kikosi cha TP Mazembe. Msimu uliopita alifunga mabao ya kutosha, na msimu huu hadi anaondoka dirisha dogo amefunga mabao takribani 8. Manake ndo anakuwa top scorer wa pili ukiachana na Saido Ntibazonkiza, manake amefunga mabao 8, Ntibazonkiza na mabao 10. Kwa maana kwa Simba Sports pale yeye Baleke anakuwa amefunga mabao mengi licha ya kwamba amecheza mechi chache. Huwezi ukampuuzia hata mara moja mchezaji wa kiwango cha aina hiyo. Ameondoka mchezaji ambaye ukimjumuisha kwa wale strikers waliofunga magoli mengi katika ligi yetu msimu huu, basi moja kwa moja huwezi ukamsahau Baleke ambaye alicheza nusu msimu. Baleke ameondoka hapa akiwa amecheza nusu msimu kuelekea huko Libya, manake ameondoka hapa mwezi wa kwanza akiwa amecheza mechi chache tu, lakini kafunga mabao takriban 8, na Simba Sports Club wakamwachia akaenda akatafuta strikers wengine, ambapo ndo unaona akaja wale watu kama kina Fred Michael Koblani, akaja akina Jobe, wamekuja pale Simba Sports Club, licha ya kwamba mashabiki wanakuwa hawana imani nao na wanatamani kumuona Baleke akirudi, lakini Baleke amerudi hivi sasa, na taarifa zinasema kwamba hajaja kwa ajili ya kuzungumza na Simba Sports, bali amekuja kwa ajili ya kuzungumza na timu mojawapo kati ya Yanga ama Azam FC. Lakini inaonekana kwamba Yanga huenda akashinda dili hili la kuweza kumnasa Jean Baleke, manake kwa upande wa Azam FC wenyewe tayari wamekwisha kupata striker wa kigeni, kwa maana hawawezi tena kuwa wana uhitaji wa Jean Baleke. Yanga wana nafasi, na ukizingatia Yanga wao wanahitaji striker mbadala ambaye atakuja kukava ama atakuja kubato na strikers ambao wapo pale, ukizingatia wana mtu kama Mzize Clement, lakini pia wana mtu kama Joseph Gede ambaye anakipiga pale katika kikosi cha Yanga, licha ya kwamba amefunga mabao takriban 6, lakini Yanga wanaona kwamba bado ana uhitaji wa striker mwingine ambaye atakuja pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatumia nafasi vizuri. Na walisema ulijue Baleke alimtabiria mazuri ama mema katika msimu ule wa 2022 2023 ambapo alikuja hapa dirisha dogo akaingia katika kikosi cha Simba, alifanya vizuri na watu wakaanza kusema kwamba endapo Baleke akabakia msimu ujao, manake msimu ambao umekwisha, na Mayele akabakia kwenye msimu huu. Kumbuka ule msimu Mayele alikuwa bora zaidi, basi huenda Baleke angeweza kufanya makubwa ama angefanya mazuri zaidi kumzidi Fiston Kalala Mayele ambaye baadaye alikuja akawa amekuwa striker mkubwa sana barani Afrika na kupata nafasi ya kwenda kukicheza katika kikosi cha Pyramids pale nchini Misri. Sasa unaona ni namna gani Baleke ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ameweza kuonyesha ubora kwenye ligi yetu na tumeweza kuona kile kitu alichonacho. Sasa yeye kiu yake kubwa ni kuweza kuchezea timu yake ya taifa ya pale nchini Kongo, na anaamini akiwa na kikosi cha Yanga huenda kiu yake ikaweza kutimia, manake amekwisha kufanya kazi nyingi, amekwisha kutumika mara nyingi katika mpira, lakini umri wake hivi sasa miaka 25, manake anaona huenda miaka ikapotea hajawahi kuichezea timu yake ya taifa. Sasa anatafuta nafasi ambayo itamwezesha yeye aweze kupata nafasi ya kuweza kuichezea timu yake ya taifa pale nchini Kongo, lakini pia ana malengo mazima ya kuweza kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo kwa sasa Yanga wakiwa wamemaliza ligi wakiwa wanaongoza kwa alama 80 wameweza kufanikiwa kwenda kutuwakilisha kunako klabu bingwa barani Afrika. Kwa Baleke anakusudia hilo, lakini pia Azam FC na wao wana nafasi ya kuweza kuinasa saini yake, kwa maana na wenyewe wana tiketi ya moja kwa moja ya kucheza klabu bingwa barani Afrika. Kwa unaona Baleke Anachokisaka huenda akakipata miongoni mwa hizi timu mbili. E bwana, hii ni Jumamosi na hii ni Mbayu TV na langu jina ni David Edward. Nakumbusha kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba unafanya hivyo, na kama bado haujatufuata pale Instagram, sisi pale tunatumia jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe na ambazo unapaswa kuzipata kwa kila muda. Uwe na Jumamosi njema, lakini pia uwe na weekend njema.